Okay, tukiangalia sasa, nilikuwa nawaambia hii beam ambayo naitengeneza ikiwa hivi ndio at least tukijaribu kuangalia hii upana venye imetoshana, ukijaribu kuangalia upana iko pana sana. Sasa ukijaribu kutumia mbao ya 4x2 ikiwa peke yake ama ukitumia 6x2 ikiwa peke yake, inaweza bend juu hii upana yetu ni pana sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima tuhakikishe tumeunganisha and ikuwe strong kidogo, ikuwe strong at least pate kubeba ile uzito, na ndio maana tumeishikanisha hivyo. Juu hata ukiangalia kutoka hapa mwisho hadi kule mwisho iko na 31 feet ikienda diagonal. Kwa hivyo ikabidi tuishikanishe hivi ndio at least pate kubeba ile uzito, na hata tukiangalia the other side, tuangalie pande ile, pande hiyo ingine iko pana bado zaidi. Sasa itabidi tu tuishikanishe hizo beam ndio ipate kubeba vizuri. Alafu venye tunaenda tukiweka, lazima tuhakikishe kitu kwanza tunatumia hose pipe kwa hizo sole plate yetu, kwa hizi tie beam. Juu sasa tuna setting kwanza tie beam, ndio tukiset tie beam tunaenda tukiweka level kwanza zote. Juu saa zingine unakutanga mawe, labda kuna mawe iko juu ama ingine iko chini. Sasa usipofuata level unakuta saa zile unaenda kuset zile fascia board ama zile ambao ama saa zile umeenda kumalizia ile roofing, unaendanga unakuta kuna mahali ambayo iko chini, ingine iko juu. Sasa ni mzuri wakati ambapo tuna set na level, ndio wakati ambapo tutaanza kuamsha truss zetu, unakuta hiyo level yetu inatusaidia, roofing inaenda ikiwa imetoshana vizuri. Kama ni 90 inaenda ikiwa 90, kama ni 45 inaenda ikiwa 45, kama ni 70 feet inaenda ikiwa 70 feet, kulingana na venye tumechukua level ama venye nyumba imekaa. Kwa hivyo ndio maana tuna set hizo mbao na level yote ndio ipate kupelekana venye inafaa, na kenye inakuwa mzuri sana ukichukua level, ni mzuri mtu atumie hose pipe. Juu hose pipe ina balance nyumba hata kama unaenda 100 feet ama unaenda 150 feet, inasaidia inaenda ikiwa level vizuri, ndio at least tukimaliza hiyo project yetu nyumba ipate kutoka venye inafaa, venye client wetu anataka. Kwa hivyo niliwaambia hii roof leo ambayo tunatengeneza ni roof ambayo si ya curve, ile tunaunda tu roof simple ambayo ni gable. Kwa hivyo ikiwa hivi inatusaidia sana nyumba ya tukishaweka level inaenda ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo watu wangu, leo tutakuwa tukiset tie beams, alafu tukimaliza tie beams zetu zote zikiwa zimeingia level, ndio sasa tutaanza kusimamisha zile truss zetu kama venye tunaenda tu step by step. The more tunaenda step by step, the more nyumba inaenda ikiisha. Kwa hivyo watu wangu, kama hujanifollow hapo YouTube, make sure umekimbia hapo YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel. Hapo TikTok make sure umenifollow, tukisonga pamoja. Hapo Facebook make sure umeenda pale umesearch Moses Kitumi, usearch utaona venye tunafanya kazi yetu hapo, na nitashukuru sana watu wangu mkinifollow. Asanteni sana watu wangu, Mungu awabariki. Bye bye.